A family in Mukhondo village, Budalangi constituency, Busia County, is appealing for urgent government support after failing to raise money for more than half a million shillings required to repatriate the body of their relative who died in Saudi Arabia. The family fears the body of 30-year-old Anne, who collapsed while at work and was later pronounced dead, could be cremated in Saudi Arabia if they are unable to raise the funds. Relatives describe Anne as their sole breadwinner who supported the entire household. Her sister says the family is overwhelmed by the financial burden and is appealing for urgent assistance to help transport the body home for burial in accordance with Banyala customs and traditions.
Hii msichana wangu Auma, Anne Auma Sikukuu alitoka hapa miaka 2 huko nyuma. Alikuwa anarudi mwezi wa 8 mwaka huu, lakini kwa bahati mbaya akafariki huko akiwa huko Saudi Arabia.
Huyu mtoto ndio kinga yetu, hakuna pesa, hakuna kitu yoyote. Ndiye alikuwa ameshikilia boma, ndiye anatulisha. Kwanza kama mimi sina mtoto, nilikuwa nimetegemea tu yeye.
Ukiona hii nyumba Anne ndiye alikuwa anatuma pesa nikiendeleza. Tulistuka sana tukisikia Anne amekufa. Anne hakugonjeka. Anne alikuwa ameenda kazini, akaanguka kazini, akakufa tu hapo hivyo tu. Wakiita ambulance, wakipeleka hosi, wakiweka oxygen, Anne alikuwa amesha kufa. Ombi langu naomba tu serikali, tumelemewa, tumejaribu kama familia imeshindikana. Serikali ingilie na watu wa foreign affairs watusaidie tuone vile mwili wa Anne naweza ingia Kenya. Huko walituambia tukikaa sana watachoma mwili. Walitupea muda yenye wametupea imeisha, imebakisha siku chache yenye walitupea inakaribia kuisha. Na kimila yetu wafai kuchoma mwili, tunafaa tuzike, tutakuwa tumejiletea shida kubwa sana kwa familia yetu.